Jambo, jitambulishe.
Jambo sana. Mi ni Binja Robert, entraîneur adjoint OC Bukavu Dawa.
Kesho mtakuwa dhidi ya Maika mkiwemo ugenini, ni namna gani timu ya OC Bukavu Dawa inajipanga kwa sasa?
Tunajipanga vizuri, tunajipanga vizuri, tunajua kama Maika hapa Uvira inakuwa difficile kucheza nabo. Tulijipréparer, tunajua kama itakuwa match difficile. Tutaangalia ya kufanya muhimu juu turudie na alama tatu Bukavu.
Dabi ya Bukavu dhidi ya Muungano umeshindwa kupata ushindi, kesho mtakuwa ugenini, wapi ambapo mmeboresha?
Dabi ya Bukavu na hii match ya Maika ni vitu viwili viko tofauti. Façon tuliprépare match ya derby na hii habiko bimoya, parce que kwanza hii tutachezea ku terrain ya tuzoee. Alors tulijipréparer en fonction ya adversaire na en fonction ya terrain gisi iko. Mimi nawaza itakuwa ni vitu mbili itakuwa tofauti. Tulifanya match nul contre Muungano kuile derby. Nawaza kesho hatuna droit kufanya match nul parce que tuko nataka tubakie ba kwanza, parce que kwa wa kwanza il faut kugagner ma match zote. Alors tutatia na Maika, shi tutajikaza tugagner match juu tubakie pale wa kwanza.
Katika kari yako kama mkufunzi, ushawahi kumbana na timu ya AS Maika?
Ndio, mara mingi sana nishakumbana nao mara mingi, nishachezea hapa mara mingi, nishacheza nao Bukavu mara mingi. Nawaza ni kutia watoto tu moral na kubaonesha importance ya match. Bia kusema terrain babitoshe mkichwa, parce que shi bote tulichezea mwa hii terrain na tukagagner na tukaperdre. Alors kesho hatuna droit kuperdre, il faut kugagner match.
Maika ambayo unakuwa unaifahamia, wapi unatambua kwamba kunakuwa upungufu wake kwa sasa?
Bon, Maika iwezake kugarder ba joueur ba moya saison moya wala mbili, banakuwa wanabadilisha. Sasa siwezi sema sahi kama faiblesse yabo iko fasi fulani wala iko fasi fulani. Kesho wanaweza kuya banaleta ba joueur wengine wa Burundi, unakuta ni équipe nyingine nyingine. Alors shi tunajitayarisha tu kukia cheza match, peu importe adversaire ba joueur bataprésenter ku terrain, shi tutakuwa tayari kupambana nao.
Eske mnafahamia kwa msimamo kwa sasa Maika inashikilia nafasi ya ngapi?
Maika saa hizi nawaza iko kama ya pili mwisho. Nawaza iko ya pili mwisho, iko kule chini kabisa. Lakini ile haiko raison ya kusema kitu tunakuya fanya blague, hapana. Équipe inaweza kuwa ya mwisho na inafunga ya kwanza, ndio vile football inakuwa. Shie tunajitayarisha, tunakia cheza match sasa vile tulijitayarisha match ya Muungano. Donc shie ya muhimu kwetu ni alama tatu.
Bila kuficha, mbinu gani ambayo mtakwenda kufanya kesho ili mtoke mkiwa ugenini na pointi 3?
Ni kujitayarisha tu kwanza mentalement, il faut tukue fort. Mentalement il faut tukue fort. Kusema ni expliquer tactiquement jinsi tutacheza, siwezi kubisema saa hizi juu match hayaanza na tuko mu Afrique. Entraîneur azo yake pana plan yake avant match. Alors ile ni secret, mtaionea kwa kiwanja tu.
Ikitokea pointi 3 ishindikane, kipi kinaweza kuwa kigezo ama tatizo ya kushindwa kupata ushindi mkiwa hapa ugenini?
Ile ni sheria ya mpira, mnaweza match inakuwa na résultat tatu, soit mnafunga, soit mnafunga, soit mnatoka sare. Sasa shi kama tupate ushindi hapa tutashukuru Mungu juu Mungu ndiye mwenye alipanga vile, hatuwezi kufanya magie. Résultat yote yenye itatokea hapa tutaikamata vile, lakini najua kama itakuwa ya mbaya, résultat itatoka kesho.
Unashikilia nafasi ya kwanza, unasema Maika inakuwa nafasi ya pili mwisho huko. Nani anapewa kipao cha mbele cha kupata ushindi kesho kati yako wewe na Maika?
Saa hizi naweza sema ni Maika juu hao ndio wako nyumbani, naweza sema ni Maika juu hao ndio wako nyumbani, lakini kufuatana na classement mtu akiangalia anaweza sema ke Bukavu ndio iko na ile avantage ya kugagner match juu hao ndio wa kwanza, lakini football iko na maréalité yake. Habiwezi kuwa vile juu mko wa kwanza na maki mtakia gagner, hapana. Tutakuwa tunajua kama tunakia cheza na équipe yenye iko difficile kumanipuler kwao na tutajiconcentrer kwa match, tuangalie tutashinda.
Ujumbe kwa fans kwanza ambao mnakuta hapa, pia wa Bukavu Dawa ambao watakuja kuwashabikia kesho.
Wakwe kwanza na ile roho ya uvumilivu na roho ya fair play juu football sasa vile nilisema iko na résultat tatu, tunaweza funga, tunaweza fungwa wala tunaweza toka nil. Ni kuweza kukamata ile résultat positivement na kuendelea mbele. Wafanatiki wote wa Bukavu Dawa wenye wako hapa Uvira wakuje kesho washangilie équipe yao. Shie tulikuwa na mission ya kutoka wa kwanza na mpaka sasa hii tungali mnjia mzuri, wakuje watusupport, shi tutafanya kazi kwa kiwanja.
Asante.
Nashukuru.
Unatazama Uvira News TV. Asante.